Roho ya kukuua imekuja. You are allowed to go anywhere but with honor. Hallelujah. With what? Honor and respect. Never despise anyone that helped you. Ukiwa college kuna msichana rafiki yako wakati ulikuwa umeshindwa kulipa room akasema tukae na wewe. Now you are living good life. That lady is suffering. Help them. Kama si Mungu aliingia kwa moyo wao, hawangekusaidia.
Kuna watu ambao leo kinachowazungusha hata makanisani si shetani, ile roho ya kuwapiga, maana walipuuza. Anaweza kuwa ni mama yako ama ni baba yako ama ni wazazi wako ambao walisweat sana ufanikiwe.
Kama vijana wa leo, mimi ninawahurumia sana. Kijana unasoma kwa kung'ang'ana, ukipata mshahara ya kwanza unanunua simu ya 30,000. Hujawahi kutumia mama yako hata shilingi 10. Wewe huwezi kufanikiwa. Usitafute mtu kulani. Wazazi wako wameng'ang'ana, wakati umepata kazi, mshahara ya kwanza unanunulia msichana rafiki yako simu ya 30,000. Mama yako hujawahi kumnunulia hata leso. Unatafutanga mchawi, wewe ndio mchawi mwenyewe. Girlfriend yako na simu ya 30,000. Mama yako hajawahi kuvaa hata nguo yako. Tena hivi unafanya kazi, macho yako inazunguka kwa maduka ikiangalia TV za pesa mingi, wakati hujawahi kununulia hata mama yako hiyo TV mbaya. Niko na hubiri. Niko na hubiri. Mimi nanunulia mama yangu TV ya nini? Si kuna ndugu yako amemnunulia. Hiyo ya ndugu yako itakuwa yako. Niko na hubiri, unajua. Kama wewe ni mdogo haya yatakuuma, siku utazeeka yatakuwa matamu.
Una wazazi ambao wakikuitisha pesa unatoa kwa kulalamika na kuongea mambo mengi,
Lakini girlfriend anachukuanga pesa yako ni kama mchezo tu. Yaani anachukua lakini unatoa ukicheka. Kuna watu ambao hata wasichana wameingiza kufuliza, lakini mzazi wake hajawahi kuingiza hata kwa M-Shwari. Mnanisikiza? Mnanisikiliza kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe umeroga ulimwengu wako wa pesa kwa sababu ya kwanza mambo vibaya. Kuna watu ambao ni wa kimsingi katika maisha yako,
hujawasaidia, lakini wale ambao wamekutana na wewe, unavaa nguo inakutosha, unafanya biashara, una change, unaishi maisha mazuri, wao unawasikiliza sana.
Wanangu, naomba niwaambie hii kama kuhani. Ukikaa mbali na watu wanaokufaa katika maisha yako, siku zako ni chache. Hata kwa mafanikio siku zako. Biblia inasema, nafikiria Luka, kijana mmoja akaenda kwa baba yake akamwambia, nipatie sehemu ya mali inayoniangukia.
Akaondoka na hiyo mali akaenda mbali na nani? Na baba yake.
Arudi akiwa na ghorofa ngapi? Arudi akiwa na magari mangapi? Mwana mpotevu arudi akiwa na manyumba mangapi? Arudi akiwa na nini? Akiwa anakula makombo. Sasa mama mzee, baba mzee hafilisiki, wewe unafilisika na umeenda ukiwa na nguvu. Inamaanisha nini? Parents and people help you are just like a well spring of water. Haikaukangi. Wewe ni ndoo tu umeenda nayo, lakini kisima. Yule mzee akachochea anga yangu, akaongea maneno kwa
anga yangu. Alipoondoka tu maisha yangu
yakabadilika. Ndio maana mimi sipendi hata mtu kutatiza kuhani wangu, sipendi. I am a kind of a person that you cannot talk with me against my bishop. You cannot, huwezi fanya kazi ya bishop ikawa ngumu na niko karibu na wewe. Hata wazangu wanajua kama kuna mtu huwezi kuongea naye against ni mimi. Pia jitengenezee identity ya namna hiyo. Huwezi kuongea kinyume cha mtu ambaye anakulisha. Huwezi. Ufurahie kuongea na mtu ambaye hakuombea akakufungia, ukakalia mtu mwenye anakukeshea akikuombea, ni kutoelewa. Kuna wahubiri huwa haombi. Kuna wahubiri akishafika kiwango fulani hawezi funga, hawezi kesha.
Yeye ni ibada tu, amani iwe na nyinyi na wewe pia. Mnaondoka empty maana umemrudishia amani yako. Haleluya. Uliza jirani yako, ni nani mtu wa maana kwa maisha yako? Muuliza akujibu, si swali unawacha tu. Muulize, kuna mtu, uliza akujibu tu, akwambie watu kama wawili wa maana kwa maisha yako. Ukiwa na wazazi leo na unacheza na wao, uliza wale wamefiwa, ndio utajua maana ya wazazi wako. Kama leo uko na baba na mama na unaweza kumaliza miezi 6 unatumia mama yako shilingi 500 baada ya miezi 6. Hivi wewe 600 unanunua nini miezi 6 wewe? Kwa nyumba yako 600 wewe wainunua nini? Ama hivi mzazi wako ni panya, yeye anaweza kula mahindi moja, macho moja ya mahindi kwa siku na halali. Unatumia mathematics gani kutumia mzazi wako shilingi 500 baada ya miezi 2? Tumeokoka, tunaenda kanisani, tunatoa sadaka, lakini kuna watu ambao mioyo yao ikiumia hata wewe. Aha. Haleluya. Nataka ku make a very difficult statement here na itakusaidia. Wamama wale mmeolewa, kama kuna any misunderstanding between you, your family and your parents wenye umeolewa, go and work on that. Wewe ndio utaumia. Tafuta baba mkwe, tafuta mama mkwe, enda ukae kwa miguu yao kama mjinga, utaokoa watoto wako. Are you getting me? Sijasema ukunywishe nyoka zao uji. Huyo mama si nyoka. Uchawi is a different thing. That's an office. Una deal na person ya mama aliyezaa mume wako. Una deal na person ya baba aliyezaa nani? Mume wako. Na hata kama ana nyoka, Mungu alijua huyo wa nyoka ndiye anamzaa bwana yako. Jesus. Haleluya. Enda ufanyishe mzee wako kikao, mtafute wazazi wenyu wa ukoo, mwaombe msamaha. Usifikirie kama ni jambo ndogo baba mkwe kusema wewe ukija kwa boma hata hawezi shughulika, ukafikiria ni jambo ndogo. He has disowned you. Umeolewa mahali unazaa watoto ambao hata mama mkwe hana haja na watoto wako. Baba mkwe hata ukimuita hataki hata umtaje watoto wako, maana hakutaki na wewe. Si jambo ndogo. Bwana asifiwe. Unamaliza mwaka mzima hata mama mkwe hamjawahi kumtumia hata 500, hata 200. Unaenda nyumbani kwenu village, kule kule village, mmekomboa taksi. Mnafikiria tu wazazi wanafurahia vile umekuja. Siku moja wazazi wanakula chapati, siku moja mnaletea wazazi shida kwa village. Mnakunywa masoda hapo mkionyeshana na machapati. Mkiondoka mnaacha wazazi na unga mifuko mbili. Kama mlijua mtakula mingi mngewacha, maana mtumani wakule wenyewe. Na ubiri vizuri watu. Asante. Mnaondoka hamtumi pesa. Sasa baada ya zile chapati na mesoda, wazazi wamekaukiwa, wanashindwa kwenda kwa jirani kuomba chumvi, maana last week kulikuwa na masoda na nini na chapati kwa boma. Hapa town unaongea Kizungu, lakini village hakuna mtu anakujua. Kama uko hapa na uko na bwana yako ambaye hapendi wazazi wake, mama, ukitoka hapa leo mwende ufanyishe mzee wako kikao, utaokoa watoto wako. Uko na mwanaume ambaye umekaa naye Bungoma miaka 6, hata ongeani mambo ya kwao. Mama, ukitoka hapa leo enda ukae na mzee wako, anakuharibia watoto. Mkisema tu kwenda kwenu, anakuita unataka kwenda huko, ni nani, ni nini uliwacha huko? Ukikutana na wazazi wako leo kwa vile jile ya kwenyu, kule kule kwenyu, kale kasoko ka kwenyu, mtu akikutana na mzazi wako hawezi kubali mzazi wako. Mtu amechanganyika. Unafikiria ni asubuhi na ni jioni. Anaenda sokoni, anakaa aone mtu amekunywa chai kwa hoteli, akibakisha vyakula na ile mandazi imebaki. Mtu anayesahau siku zake za mafanikio ni chache sana.
It doesn't matter how you justify your mistake. By the authority put on them, you will just tell them sorry even when they are wrong. Hallelujah. Hallelujah. Nataka niwasaidie wanangu nikifunga. Tutulie kidogo nimalize hii. Angalia mtoto kwa familia yote anayependwa na wazazi. Angalia mama, huyo mchana wako hata mtu akafanya nini, kama unampenda atafanikiwa tu. Mtoto mwenye anapendwa na wazazi, baraka zenyewe. Ukienda kwa maboma mingi ukuta kijana mwenye kwa boma anasumbua watu na panga. Ukatakata miwa watu na mlevi. Huyo hata wazazi waliona badala ya kumwombea enda abarikiwa atasumbua watu nje, afadhali wakae naye asumbue wao.
Wazazi wakikupenda huwezi ng'ang'ana. Maombi yao, mawazo yao mazuri inachangia mafanikio ya maisha.
Wengine wazazi walikufa ukalelewa na senge ama ukalelewa na hocha. Love them. Unaangalianga simu ya mzazi hivi alafu unakata. Huyu sasa anataka, unaambia marafiki zako, sasa huyu anataka kunisumbua. Kama ana njaa, naita mama yako, huyu mwanamke sasa amepiga simu, huyu ana njaa. Marafiki zako wanakusaidia kucheka mama yako mzazi. Wazazi wakikulaani, wazazi wakikulaani, hata pasta akikubariki haitakaa. Ukipata time mwende usome Mwanzo 49 1 to verse 10 na usome Deuteronomy 33 verse 1 uone kile Musa alifanya. Musa alipofika kwa Rubeni akasema, Rubeni, baba yako alisema ukufe, lakini Rubeni usikufe, lakini watu wako wawe
wachache. Pasta hakumuongezea watu. Kuna watu mwanangu walikusaidia.
Nataka kwenda deeper. Can I go deep? Santeni. Hata wale ambao mzazi wako alikufa na una pesa, go and make a grave for you. Enda utengeneze kaburi ya nani? Enda utengeneze kaburi ya mama, weka tiles vizuri, andika majina yake vizuri na maua pale. Si kwa sababu ni kimila, lakini ni memory nzuri hata kwa watoto wako. This is where your father is resting. This is where your mother is doing what? Usiache kaburi ya mama yako ama baba yako inakaa kama watu wanalishanga ng'ombe mpaka zimekunya juu ya kaburi ya baba yako. Mnachukua baba yenu mnaenda kushika kwa shamba ya ukoo kule msituni Mount Elgon, hata hakuna mtu huko. Nyinyi wewe mnarudi town. Kwa shamba eka 10, mmezika baba kwa kona karibu na mawe huko. Mnaenda huko mara moja kwa mwaka, ndio mtu anapalilia hiyo kaburi, anaipalilia, anatoa mavi ya ng'ombe, ndio mnaweka maua hapo. Kama ni walevi wanamwaga bia juu. Mzaa kunywe pombe msituni. Niko nafundisha. Hallelujah. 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 There was nobody who could give birth to your mother-in-law and father-in-law except that man and woman. He was the only man that would give birth to your husband and your wife. Nobody else.
Mtoto anayependwa na wazazi huwa hang'ang'ani kwa maisha yake.
Nikutajie 1, 2, 3. 1,
Joseph. Joseph.
Bwana Yesu asifiwe.
Joseph, the beloved son. Joseph, what happened? Hata waka ndugu zake wanarua koti ya baba yake wakamuuza. Joseph still
succeeded. Angalia upendo wa Yusufu basi. Yusufu alipenda baba yake Yakobo mpaka wakati Yakobo alikufa walimzika Misri. Kweli? Kweli? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yakobo alizikwa wapi? Lakini Yusufu aliweka mifupa ya baba yake. Siku ile walirudi Misri, Yusufu alitoka Misri akirudisha mifupa ya baba yake kwao. Yaani anasema kaburi ya baba yangu haitamalizikia kwa umateka. Anaondoka na farasi, lakini kuna sanduku limebeba mifupa
ya baba yake. Mtu anaheshimu mifupa ya baba yake, wewe wako ako hai. Mtu anaheshimu fufu la baba yake aliyekufa.
Walokole ni wa namna hii. Mwana wa Mungu akikuweka huru, amekuweka huru kweli kweli, na kile kilichobarikiwa na Mungu Mwanadamu hawezi kufanya nini? Sema tu. Usiwe mtu wa kusahau. Hii ingine nikiifanya muda utaenda sana. Hebu niachie hapa. Nataka watu wote waingie, hata wale wako ndani nione. Wale wako nje. Usiwe mtu wa kusahau. Ukiwa mtu wa kusahau, tabu iliyotoka kwako inaweza kukurejelea. Mungu akusaidie katika maisha unaishi hayo. Usiwe mtu wa kusahau. Simama kwa miguu yako. Kuna mtu katika ibada hii, wewe ni mgonjwa, unasema Bishop niombee. Kimbia hapa mbele. You are sick. Nishike mkono Bwana. Shike mkono Bwana.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Shike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Yesu.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Shike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Yesu.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Shike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Inua mikono yako, ni mgonjwa. Baba, katika jina la Yesu, naombea watoto wao, naweka mikononi mwako, naachilia uzima. Roho za magonjwa nakemea, nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho, kemea hiyo magonjwa, toka, toa magonjwa, toa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ondoa magonjwa, kila roho ya magonjwa, ondoka, ondoka, roho ya magonjwa, kemea, kemea katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima sasa. Achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu. Roho ya magonjwa nakemea katika jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa, achilia watu wa Mungu, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima katika jina la Yesu Kristo. Pona, pona. Baba, ninakushukuru kwa watu wako hawa. Ninaomba roho ya uzima iwe juu ya maisha yao. Naachilia ulinzi wa damu Yesu Kristo kwa maisha yao, afya iwe sehemu yao. Kwa jina la Yesu tunaomba sote na kuamini. Amen. Pesha makofi mazuri. Unaweza kuondoka, imeisha. Kwa hapa hujaokoka, unasema Bishop, mimi nataka kuokoka, njoo hapa. Tunamalizia ibada tu hivyo hivyo. Uko hapa hujaokoka, kimbia nikuombee. Ama ulianguka, unaenda kanisani lakini ulianguka, unataka kuokoka. Oh my God, hao watu ni wengi. Ongeza mikono juu. Hao watu ni wengi, wamefika wanne. Wamefika wanne. Kuna mwingine huko nyuma, njoo. Wamefika watano, njoo. Five people. Oh my God. Unataka kuokoka, njoo. Wamefika watano, njoo, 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 njoo. Ulianguka, njoo. Usiwe na movement wakati wa please. Njoo, ulianguka, unaenda kanisani ni kweli, lakini ulianguka, njoo. Nyinyi ni watu wa maana, mnakubali Yesu leo. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu ninafunika watumishi wako na damu ya Yesu Kristo. Ninakataa roho ya mianguko na roho ya kurudi nyuma, na sasa ninaomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yao. Asante kwa huyu ndugu, asante kwa huyu ndugu, asante kwa huyu msichana, asante kwa huyu msichana. Bwana, uwalinde kwa damu yako na uwabariki. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Patie Yesu makofi mazuri. Njoo tu hapa kwanza. Jina yako, umetoka wapi? Kwa smart baba. Sawa. Simama uangalie huko, alafu tuambie jina yako. Angalia watu hivi. Jina yako na penye umetoka ndio tukupatie mtu anakuangalia. Jina yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Daniel Baraka, natoka Kibabii.
Kibabii, unasoma?
Ndio.
Unasomea nini?
Niko high school.
High school. Umekuja na nani?
Mimi ni mtoto wa Mama Sentry.
Sentry.
Sentry Majuma.
Kweli uko na mwanajeshi hapa? Hii inakaa ni jeshi. Mcheze tu mtaona, ngoja amalize shule. Unataka kusomea nini?
Niko na ndoto ya kuwa jeshi.
Hiyo jeshi.
Ndio.
Hey, Bishop, you accurate. Accurate prophecy. Hii jamaa ni wa bunduki huyu. Mtajipanga raundi hii huko kabla. Mungu akubariki baba. Mtoto wa Mama Sentry, ni vizuri watoto kumwamini Mungu, si ndio? Wewe baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Okoth kutoka site za Munami huko na Mberekea. Huko naishi kwa sister yangu anaitwa Grace na niko na mkwasi yangu anaitwa Joseph Wanyonyi. Nilikuja huku kutafuta kazi kwa sababu mimi nilipoteza baba mzazi nikabaki na mama, na mama hana pahali pa kujisaidia kusomesha wadogo wangu. Sasa nikaamua nikuje huku town, nikakuja mkwasi yangu akanipatia kazi ya security.
Hiyo kesi iko settled tayari. Anatoka na Mberekea Munami. Kesi settled. Na kwa General Commander Joseph Wanjala. Sio imeisha hivyo? Yako baba.
Jina naitwa Maka Mzusuri kutoka mashambani. Nikuja ndugu yangu Joseph kusaidia kazi.
Hey. Joseph Inspector. Finished. Mashambani. Mami wewe?
Asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sharon Aneko au Mrs. Mandela, hapa niko kikazi tu Nairobi.
Kazi yako. Msema.
Hajakuja.
Oh, utakuja naye sana. Mleteko huku. Si umebarikiwa. Mungu akubariki sana. Nani atampokea? Please. Secretary, pokea huyu. Wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu, hakuna aliyeniongoza mahali hapa, lakini machungu ambayo nilikuwa napitia katika ndoa yangu, nikakaa nyumbani miaka mingi kama siendi kanisani, na kitu ikanikujia ikasema nitembelee hii kanisa.
Machungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last year nilikuja mahali hapa, nionyeshwa na ndoto kuja kuhusu bishop wetu ili aweze kuniombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ni mama, kuna watoto watatu. Nashukuru Mungu vile niliingia mahali hapa kweli nimebarikiwa. Naona maisha yangu ikibarikiwa, maisha yangu inabadilika.
Wewe ni mtoto wangu, uwe na amani sasa. Sawa, hautahangaika tena. Hii imefura ni nini hapa? Hebu angalia. Ni nini? Ilianza kufura lini?
Hii ni mwaka ya pili, hainiumi na nikula kula, lakini vile nilienda kwa hospitali kaniambia ati nataka niende operation chini.
Inakuuma? Nipatie mafuta yako. Leta anointing. Wewe ni mtoto wangu sasa, usijihurumie. Sawa. Na usilie tena, wewe ni mtoto wangu sasa.
Asante.
Baba, katika jina la Yesu ninaamurisha hiyo uvimbe ianze kuyeyuka. Huyu msichana hakuzaliwa na hiyo kitu. Kwa mafuta haya hiyo uvimbe itafute njia ya kutoka bila kumdhuru. Katika jina la Yesu. Ewe roho ya shetani unayezalisha magonjwa, ninakukemea now now, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo uvimbe Ninaiamurisha ianze kuyeyuka kuanzia leo. Na huyu msichana pasipo kupasuliwa, hiyo uvimbe ikapasuke na kila uchafu ikatoke katika jina la Yesu Kristo. Pona in Jesus name. Amen. Tunaona hajakuja kwa wagonjwa, alijua hiyo kitu si ugonjwa, hii ni ugonjwa. Sasa utaona tu ilianza kuiva ipasuke, ama kuna njia itatoka nayo. Sasa kuanzia leo usijihurumie, wewe ni msichana wangu. Sema amen. Unafanya nini sasa?
Nafanyanga kazi ya nyumba.
Ya nyumba wapi?
Huko Shop Center.
Self center kwa mtu mshirika wangu. Sasa unalipa pesa ngapi?
Nalipwanga 8,000.
8,000. Sasa unatoa fungu la kumi alafu una save. Sawa. Ukifikisha shilingi 20,000 unawachana na kazi ya nyumba, wewe ni mama una watoto. Unaenda unafungua biashara yako sawa. Ya kibanda. Si ndio? Kazi ya kufua unataka kufanya miaka yote?
Hapana.
Sasa ukifikisha tu pesa fulani uniambie, nitakuombea, alafu anze biashara yako ndio uishi maisha ile unataka. Sawa? Usijihurumie, ni mtoto wangu, kuanzia leo ninakupenda my daughter. Mtu apokee msichana kwa niaba yake. Patie Yesu makofi. Patie Yesu makofi mazuri tu. Nataka nikupatie nafasi tukiwa tumesimama, muda wetu umeenda, saa 9 inaelekea. Labda uketi kama umechoka sana, kama unaweza simama ni sawa. Nataka nikupatie nafasi ya dakika chache tu sana. Tumtolee Bwana.